Ninapohubiri Injili ninakwambia kwamba achana na habari ya dhambi. Dhambi sio nzuri, dhambi sio chai, dhambi itakupeleka jehanamu. Nasema kwamba utalia huko unakokwenda. Wewe sema tu hawa ni waongo, sema wanadanganya tu, lakini tunakwambia ukweli. Yeremia akasema, Mungu anasema watu wote waende Babeli, waliokataa, waliompinga. Nataka nikwambia kwamba wengine wakaenda kwa mfalme wakasema, mfalme, Yeremia anasema ya kwamba eti ya kwamba Babeli mfalme atakuja kuangamiza hili taifa na kuua watu na kuchoma majumba. Wakamwambia mfalme, Yeremia anahubiri nini? Anadanganya, anapotosha, anaisofisha mikono ya wanajeshi. Wakapeleka mashitaka yao ya unafiki, yao ya ombea. Nataka niseme ya kwamba kuna watu ambao wanapeleka maneno mabaya kwa watu wengine kuharibia CV zao. Sikiliza, mtu anakwenda mtaani kijiweni, anaanza kumsema mtumishi, mtumishi yuko hivi, yuko vile, kumbe anadanganya. Nia yake amharibie jina, aonekane mbaya. Sema amina.
Amina.
Wako watu wa ajabu. Yaani mama wewe hujasema lolote, lakini kuna mwingine kashatunga tayari, anakwenda mtaani anasema, mnamwona yule mama, yule mama ni mchawi. Sasa wewe ulimuoneje? Bwana asifiwe.
Amina.
Na wewe si mchawi? Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanatunga maneno kusema uongo kwa wengine ili tu wengine maisha yao majina yao yaharibike, waonekane kwamba hawafai. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka niseme Yeremia alikuwa anahubiri Injili, akamwambia ile taifa kwamba Mungu amesema nendeni Babeli. Watu wengine wambea na wanafiki wasiompenda Yeremia, maana wako watu wakiona hata wahubiri wanahubiri Injili wanaanza kutukana, wanasema hao wanatafuta sadaka, wanasema hao hawana lolote, hawana kazi. Wapo watu ambao wanawakashifu watumishi wa Mungu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Nataka niseme haikuanzia kwako, haijaja leo, ilianza zamani. Hata Yeremia wakamsema, wakamwambia mfalme, huyu Yeremia ni mtu mbaya, mbona anahubiri Injili eti ya kwamba mfalme atakuja halafu watu watauawa. Sikia nikwambie, Yeremia huyu akamatwe. Ndipo mfalme akasema, nendeni watu 30 kamshikeni nabii Yeremia. Yeremia akiwa anahubiri Injili kama mimi, anasema habari ya dhambi. Wakaja askari 30 wakamkamata Yeremia mkuku mkuku, wakampeleka shimoni huko wakamtupa. Biblia inasema lile shimo lilikuwa na matope, halina maji. Yeremia yupo ndani katumbukia. Shimo ni kubwa, akiangalia Yeremia haoni msaada, huku mbele haoni. Nabii wa Bwana kakamatwa na watu wanafiki na watu waongo, wenye fitina, wenye uovu wao, ili Yeremia afe. Sema amina.
Amina.
Ili Yeremia afe asihubiri Injili. Nataka niseme wakati Yeremia akiwa kwenye shimo lile haoni msaada, anamwomba Bwana. Mtu mmoja akakimbia kwa mfalme akasema, mfalme, wamemkamata Yeremia, wamemtupa shimoni na huko hawezi akatoka, atakufa mfalme. Yule mfalme akasema, achukua watu wengine, muwe wengi, mkamtoa Yeremia. Wakaenda watu wengine, watu waliokuwa wazuri, hawana unafiki ndani yao, hawana ombea ndani yao, ndani yao yuko Mungu katulia. Wakaenda kwenye shimo, wakamtupia Yeremia kamba. Yeremia akashika kamba akachomoka. Sema amina.
Amina.
Yeremia akachomoka. Walikusudia adui za Yeremia, Yeremia atakufa, wakale ubwabwa. Walitaka Yeremia afe, wakachinje na mbuzi. Walitaka Yeremia afe ili wajisifu. Yeremia akachomoka kwa shimo mzima mzima. Nataka niseme magonjwa ulio nayo hautakufa, magonjwa ulio nayo utaishi. Wao watapigwa, wewe utacheka. Sema amina.
Amina.
Shangilia kwa Jehova, shangilia kwa Jehova. Nataka niseme Yeremia akachomoka mzima mzima. Yeremia akatoka akiwa na afya. Wale adui zake wakaanza kuangalia. Sema amina.
Amina.
Utakapofanikiwa watashangaa, utakaposonga mbele watajiuliza.
Yule kafanyeje? Imekuweje? Sio kafanyeje. Alimkamata Yesu, akamshika Yesu, akasema, Baba, kwa mkutano huu sikuachii, nachomoka na Yesu, na kwenda na Yesu, simwachi Yesu. Ndio maana mnashangaa. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Ah, mwenzenu kakubali, kasema kwenye Injili, namutaka Yesu, uchawi kwa heri, namutaka Yesu, unafiki kwa heri, namtaka Yesu, sitakupeleka tena mbuzi kwa waganga, ng'ombe kwa waganga, ninampa Yesu. Sema amina.
Amina.
Ah, wataulizana imekuweje? Waambie ndani kuna chombo. Sema amina.
Amen.
Ndani kuna nini? Kuna chombo. Yesu akiingia kwako hautakunywa pombe tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akiingia kwako hutaitwa mama mchawi. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akiingia kwako binti, hautaweza kuuza mwili wako. Sema amina.
Amina.
Mwili wako utakuwa hekalu la Bwana, maana Yesu akiingia anasafisha vya ndani vinavyokutesa, vinavyokusumbua, vinavyokufanya udanganywe hivyo, uende ukauze mwili wako. Yesu atasafisha, atakuacha huru mama, binti utakuwa huru, binti utamshangilia Yesu, utakuwa mwana mapambio, utakuwa mwombaji, utahubiri na Injili. Sikia nikwambie, utaombea na familia zao. Sema amina kwa Jehova.
Amina.
Shangilia Jehova, shangilia.